Mtazamaji wa Ayo TV ambaye umekuwa ukitufuatilia tangia alfajiri ya leo, tumeendelea kuletea update ya kile kinachoendelea kwenye miundombinu, lakini pia kwenye mabasi ya mwendokasi. Basi nikwambie muda huu hapa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amefika Kivukoni kwa ajili ya kuweza kukagua miundombinu, lakini pia mabasi mapya ambayo yameanza kufanya kazi. Na kwa mujibu wa mmiliki wa kampuni ambayo ndiyo imepewa tenda ya mabasi haya kwa muda, Moffat, ameeleza kuwa kuanzia asubuhi ya leo mabasi 20 yalikuwa yameanza kufanya kazi na mpaka jioni ya leo wanategemea yatakuwa mabasi 60 ambayo yanafanya kazi katika njia hii kuanzia Kimara Mwisho mpaka Kivukoni na 30 yakiwa ni yale ya zamani. Hapa tumsikilize Waziri Mkuu baada ya kupokea taarifa.
Kimsingi serikali ilishaanza mchakato wa kupata mabasi, lakini pia hata Mheshimiwa Rais kupitia Baraza la Mawaziri alishaagiza Ofisi ya Waziri Mkuu isimamie zoezi hili, na wakati wote kuanzia mwezi wa 7 tumekuwa tunaenda hatua kwa hatua kwa kuruhusu sekta binafsi iingie kwenye biashara hii. Tukaamua kutoa zabuni na kuruhusu makampuni binafsi yanayo uwezo wa kusafirisha abiria yaombe, na tumepata makampuni manne. Makampuni manne haya tayari mwezi wa 7 mwishoni alishaingia mikataba na kuanza kuagiza mabasi, na hatua hiyo ya uagizaji mabasi ni ya miezi 3 kutoka kuagiza, kutengeneza na kuleta nchini Tanzania. Kati ya makampuni haya manne, kampuni moja ya Moffat iliyopewa njia ya katikati ya jiji kwenda Mbagala ndio imeanza kuingiza mabasi haya 150. Bado makampuni matatu. Na makampuni yote manne pamoja na hili ambalo linaendelea kutoa huduma ya UDART tumewagawa kwenye njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni hii inayotoka hapa Kivukoni kwenda Kimara, tumeipa kampuni. Njia ya pili ya kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala, na yenyewe tumeipa kampuni, lakini kule Mbagala kuna uhitaji mkubwa wa kutoka Mbagala kwenda Chamazi kwenda mpaka upande wa pili wa airport. Na kampuni nyingine inaanza Mbagala rangi tatu kupita Kongowe kwenda Kigamboni Feri. Maeneo hayo pia nayo tumeyalenga kupata mabasi na makampuni yameshaingia mkataba. Lakini kuna njia ya tatu hii ya katikati ya jiji kwenda Gongo la Mboto ambayo sasa hivi inajengwa na imeshafikia 90%. Wanakamilisha kituo cha kuzungushia mabasi. Wakishamaliza hiyo nako pia wataingia. Lakini kampuni ambayo imepewa dhamana ya kupeleka mabasi nayo pia imeagiza mabasi yake. Tumeona upungufu huu mkubwa wa kampuni ya UDART kutoka Kivukoni kwenda Kimara. Kimsingi tulikuwa na mabasi ya kutosha 140, lakini yamepungua sana mpaka sasa tumebaki na basi 32. Na mpaka jana jioni tumebaki na mabasi 30. Ni kweli kwamba hayatoshi, lakini serikali yenu baada ya kuruhusu makampuni hayo binafsi na kampuni moja kuleta mabasi 150, tumeona tuchukue mabasi 60 yaingie kwenye barabara hii, na yameanza leo. Na kwa kuanza leo ilikuwa lazima tukamilishe mifumo ya gesi, kwa sababu mabasi haya yote yanatumia gesi, na mabasi yanayokuja yote yatakuwa yanatumia gesi au umeme. Kwa hiyo pia tumetangaza kampuni binafsi zichukue nafasi hiyo kujenga vituo vya umeme kwa ajili ya kuchaji magari, vituo vya gesi kwa ajili ya kuongeza gesi. Kituo cha gesi ambacho ameeleza pia mmiliki wa mabasi hakijakamilika kabisa, lakini kimefikia 90% na kimeanza kutumia kuweka gesi kwenye mabasi ambayo leo yameanza asubuhi. Malengo yetu ni kuondoa kadhia hii ya barabara hii ya Kivukoni kwenda Kimara.
Sasa hivi tutakuwa na jumla mabasi 90. Haya 60 mapya na yale 30 ya bluu yatafanya mabasi 90. Tunaamini ugumu huu utapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini makampuni mengine manne yaliyobaki yote yanaleta mabasi. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza kupata mabasi mbalimbali ya makampuni hayo mbalimbali ili idadi ya mabasi iweze kuongezeka. Baada ya hapo tunaamini jijini Dar es Salaam safari njia zetu zote zitakuwa na mabasi yanayopita, huku tukikamilisha pia njia ya Morocco Mwenge kwenda Tegeta ambayo sasa hivi imefikia asilimia 45, asilimia 50 kwenye ujenzi wake. Na tutaanza ujenzi tena kutoka Ubungo kwenda Buguruni mpaka pale kwenye flyover ili kuunganisha line hiyo kuwa na mabasi, na mengine yataanza katikati ya Buguruni na Ubungo kwenda Segerea mpaka kwenda kuzunguka na kutokea Minazi Mirefu, si Minazi Sita pale airport. Hiyo njia pia nayo itakuwa na magari. Kwa hiyo tumekuja kuona kwanza kwa magari haya. Tunakushukuru mmiliki wa mabasi haya kwa sekta binafsi kwamba umeshaanza kuleta basi 150, na kama ambavyo tumetaka njia hii ya Kimara na Mbagala mabasi yaanze sasa, njia zake zishakamilika na watu wa UDART nao watasimamia na DART watasimamia, watahakikisha usafirishaji huu unarudi kwenye nafasi yake. Lakini pia watu wa DART tumewaagiza hapa Kivukoni tuna wasafirishaji wengi wa samaki. Tulisema mabasi haya ni ya kawaida kupanda abiria na vizigo vidogodogo, lakini eneo hili tuna hawa ambao wanabeba angalau samaki watano, sita, 10, vifuko vidogodogo. Tunamwachia mkuu wa mkoa akae na wafanyabiashara hawa, ni mafurushi aina gani yanatakiwa kubebwa na yafungwe kwa kiasi gani, kwa sababu haya ni mabasi ya mjini na yanahitaji mizigo midogodogo kama vile SGR, mizigo midogodogo ili waweze kusafiri nayo. Lakini huku kuna idadi kubwa ya wafanyabiashara, kwa hiyo lazima mkae nao muwaeleweshe na waweze kuwa wanaelewa ni nini kinahitajika kwenye mabasi yetu. Lakini kwa UDART na DART ambao walikuwa wanasimamia haya, kama mlivyoona kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ya watendaji wakuu ili waweze kusimamia mradi huu. Amefanya mabadiliko DART, amefanya mabadiliko UDART. Kwa hiyo tunaamini viongozi wanaokuja watasimamia vilivyo, ikiwemo na njia ya utozaji nauli sasa itakuwa ni kwa kielektroniki badala ya fedha cash. Hii inapunguza mianya ya walio na nia mbaya au watendaji wetu wasiokuwa waaminifu kupokea fedha kwa njia ya mkono.